Wanachama wa kampuni ya kununua mashamba ya Solai Ruyobei wameitaka serikali kuhakikisha kwamba shamba lenye mzozo la Orjorai la ekari 8,000 lililo katika eneo la Gilgil kwenye kaunti ya Nakuru limelindwa dhidi ya kuingiliwa na watu wengine. Anajiri kufuatia jaribio la mamia ya wanachama wa kampuni ya Lari ya Nyakinyua juma lililopita kuingia kwenye shamba hilo kutibuliwa na maafisa wa polisi. Inadaiwa kwamba wakurugenzi sita wa kampuni ya Solai Ruyobei wamejitenga na mkataba uliotoa saini kati ya mkurugenzi mmoja wao na wakurugenzi wa kampuni ya Lari, ambapo walikabiliana kubadilishana shamba hilo la Orjorai na jingine lililo katika eneo la Solai Rongai bila ya uamuzi huo kuidhinishwa na wanachama wote.
Wakaenda kufanya transfer ya River Road mahali, wakaenda kudanganyana kwa wizara ya ardhi kwamba shamba ni lao, wakafanya kitu kama transfer ambaye tuligundua, tulipojua tukachukua hatua mara moja, tukapeana ripoti kwa serikali, na serikali, tunashukuru serikali kwa sababu serikali ilijua hiyo mambo na waliona mambo yetu ni kweli, kwa sababu tuko na kesi kotini ambayo tumepeleka kwa muda mrefu, na ni watu tu wameweka akitusumbua, hawataki tusiingie kwa shamba. Lakini wakati wanafanya hii mambo yote, mambo iko kotini.
Kwa hivyo tunajua shamba ni hii wanaume, na sisi pia tumekubaliana na serikali iko katikati yetu, wako mikakati ya kufuata haki. Oda imetoka kotini. Kwa hivyo tunaomba wale ambayo wanazunguka saa hii kupanga tarehe 12 ya mwezi huu kukuja tena kuleta mabasi, oda iko mkononi, wafuate sheria, waende wakae chini, ipatikane haki.
Tumesaidia serikali kuangalia mambo ya squatters huko. Wangefukuzwa bila chochote, lakini tumeamini, tumeshirikiana na tutasaidia hao watu wameishi shamba hilo.